Kama mamako alibreak marriage za watu, za wanawake kama watatu, una expect hata ukifanya harusi ya kanisa yako itasimama kama hujaambia Mungu kitu? Vitu zingine ni logic bana. Unastukia mtu mamake aliharibu ndoa za wanawake kama wanne ama watatu. Mm. Kwanza ni yule mwenye hakuwa na kata si hata akipigiwa simu aulizwe. Unajua watu wa kitambo walikuwa wanapigiana simu si kama sahii. Akipigiwa aulizwe ni nini unafanya na bwanangu ni mwenye wa kutusiana, wewe hata unjui kujiosha. Hata una figa, una expect ndoa yako isimame? Ambia Mungu kitu na wapea free advice. Kuna zile taambia mamako alifanya utalipia ama shosho yako. So ile kitu mzuri, wewe ambia Mungu kitu. Unaambia Mungu, mimi sitaki kulipa dhambi zenye mamangu alicommit, zenye babangu alicommit, mimi sitawahi lipa. Unastukia si mufanye research, unapata kuna boma wasichana hawaolewangwi. Unastukia wasichana ni sita, hakuna kenye kako kwa marriage. So ukichunguza chunguza watu wa kitambo unastukia bamba ya huyo msichana kuna place walienda dawari ya msichana wa hiyo area akamwaga pombe ya huko akiwa mlevi, akaambiwa hii pombe utalipa, kama ulipi kwako haitawahi letwa. Ni kumaanisha hao wasichana hawatawahi olewa. Nataka kuambia vitu zingine si normal. Unastukia kwanza family kuna kasi, unastukia aya wasichana wa huko, hiyo mboma iko na wasichana wanne hawazaangi. Haya, unastukia kuna vijana watatu wa hiyo mboma hawazalishangi, mabibi wanakujanga wakienda. Mnadhaningi hiyo ni normal? Ni mkataane na zile dhambi wazazi walifanya za kitambo. Nawaambia ukweli. Sasa unastukia mboma ziko na curses. Hmm? Unastukia hiyo jina kwanza, huyo guka wa kitambo, jina yake watoto wakiitwa, either wavute mbangi wachizi ama wakunywe wachizi. So ni vizuri sana we ukipata mtoto wako muombe, kwa sababu dhambi zilitendwa na sahii bado zinatendwa. Hata wewe unazaa bado kuna dhambi ulifanya, eh? Kuna mwanamke tu alilia juu yako, so unaambia Mungu, mimi makosa yenye nilifanya mtoto wangu hata lipi. Utasikia kamati ya roho chafu. Hiyo si kitu, hiyo ni vitu wana roho, simfanye research. Kuna msichana alikuwa ukimpata na mbwana kitambo tukiwa wadogo, ukimpata na mbwana yako umuulize tu maswali, anakutusi. Nakwambia huyo msichana venye aliolewa, ha, mbwanake sasa alikuwa anaingiza wasichana kwa bed, kwa bedi yake yenye amenunua, anamwambia kaa hapo uangalie, wanapiga mechi akiangalia. You see, malipo ni hapa hapa duniani. So kataa kulipa madhambi za wenyewe, usikubali mtoto wako hata alipe dhambi zako. Unaambia Mungu, mimi makosa yenye nilifanya, ondolea mtoto wangu. Ngoja usikie kamati ya roho chafu. Hizo ni vitu zilipitwa na wakati. Fanyeni research.